Namna ya kuliepusha taifa kwenye ngome za shetani. Kanisa lazima pawe ni mahali pa makimbilio. Kanisa lazima pawe ni mahali pa makimbilio. Haleluya. Kanisa lazima pawe ni mahali pa watu wasiojiweza waweze kujiweza. Kanisa pawe ni mahali pa wanaoteswa kuondoa mateso yao. Pawe ni mahali pa waliofungwa na ngome za shetani kufunguliwa. Pawe ni mahali watu wanapomuona Mungu. Pawe ni mahali pa watu wanapopata majibu yao yaliyokosekana katika ndoa zao, majibu yaliyokosekana mahali pa kazi, majibu yaliyokosekana maishani mwao. Yamkini mtu anaenda haoni namna ya kutoka kwenye vifungo vya ukoo, amefungwa na tembelea laana za ukoo. Pawe ni mahali ambapo pataleta majibu mbali za vifungo vyote viwe vilivyofanyika maagano ya ukoo, kwamba hii familia haitakuwa na mtu aliyeolewa, haitakuwa na mtu atakayekaa na mke, hii familia hakutakuwa na mtu aliyetajiri, hii familia hakutakuwa na mtu aliyekuwa na maendeleo yoyote, hii familia hakutakuwa na mtu anayemcha Mungu. Pawe ni mahali ambapo wote waliofungiwa kwa namna hiyo majibu yao repokapa yasia wanapokuja kanisani yanatokea mahali sahihi ambapo Mungu anajibu maisha yao na vifungo vyao vinawaachia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa kama halitoi majibu kwa watu na maswali yao, kwa watu na shida zao, hawatatoka watu kwenye ngome zao. Wataendelea kubaki vile wamefungwa na hakuna asemaye rudisha. Vile wametekwa, hakuna asemaye rudisha. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Wewe mtu wa Mungu, nataka niseme na wewe. Kuna mtu mwingine anashangaa leo kwamba inawezekanaje hayo mambo yakatokea. Inawezekana Mungu akalifanya kanisa likawa ni majibu ya watu. Haleluya, haleluya. Mfano tu, tulikuwa tunaomba na binti hapa ambaye ameteswa na shetani muda mrefu, na ghafla tu aliacha kusikia, ghafla tu akawa hawezi kuinuka. Ndani ya wiki hii Mungu amemfungua, ameweza kutembea, na mapepo mengi kwa idadi yake yalikuwa yanachomoka moja baada ya jingine, na akisema hatutaki kutoka, lakini tunayo mamlaka ya jina la Yesu, asema toka, na anatoka. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Na ndivyo ilivyo mahali pa kanisa panavyotakiwa kuwa, na ndivyo kanisa kama mtu amjui ninyi ni hekalu la Bwana. Katika Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema, au hamjui ya kwa ninyi ni hekalu la Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sasa haya mambo hayawezi kutokea, au kanisa haliwezi kutokea kuwa ni mahali pa makimbilio kama watu wake hawajui siri za utawala wa kimungu ulioachiliwa ndani ya maisha yao. Kanisa haliwezi kuwa mahali pa makimbilio kama watu wake hawajui mamlaka ambayo Mungu ameiachilia ndani yao.
Na leo nataka ujue mamlaka ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Amen, amen. Katika Mathayo 28 mstari wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kwa jina la na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi niko pamoja nanyi. Haleluya. Marko 16, tasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, baadaye akaonekana na wale 11. Marko 16:14 mpaka 18. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Mathayo 16, tena hapo 16, neno la Mungu linasema, nitasoma katika mstari wa 18 mpaka 19. Au nisome huo mstari wa 19 tu. Mathayo 16:19. Neno la Mungu linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kama watu watakuwa hawajui mamlaka yao waliopewa na Mungu, kanisani hapawezi kuwa mahali pa watu kuondolewa shida zao, kwa watu kuwa ni makimbilio yao. Ninatamani siku ya leo, mtu wa Mungu, ujue kwamba kanisa, ili watu watoke kwenye ngome za shetani, wawe makimbilio lao liwe wapi? Kanisani, kwa sababu watakutana na Mungu hapo, kwa sababu watafunguliwa hapo, kwa sababu wataokokea hapo, kwa sababu watapata neema ya maisha mapya kwa Kristo hapo. Hawezi mtu akapata wokovu nje ya kanisa, kwa maana Mungu amelitumia kanisa kuonekana mahali hapo, kulea maisha ya watu kiroho, kukutanika katikati ya watu. Maana neno la Mungu katika Ibrania 12:25 linasema msiache kukusanyika pamoja. Na kuna wakati nilisema mtu akisema ameokoka anaendelea na mambo yake huko, huyo ni mpinzani wa Kristo. Kwa sababu aliye wa Kristo atafuata neno la Kristo, asiye wa Kristo atafanya upinzani wa Kristo. Shetani ni mpinzani wa Kristo.
Watu anawatumia wawe wapinzani wa Kristo. Haji shetani yeye mwenyewe. Shetani anatumia watu ili wampinge Kristo. Ukiona mtu yeyote anakashifu kanisa, ujue shetani amesimama ndani ya huyo mtu. Hata kama amevaa suti, shetani amesimama kwenye hiyo suti, ana pepo halisi ambalo linatumika kupinga kazi ya Mungu. Shetani hawezi akaja akapinga kazi ya Mungu kwa namna yoyote. Atamtumia mwanadamu, iwe ni mtu, iwe ni mzungu, iwe ni mtu gani aliyesoma asiyesoma. Shetani atamtumia huyo. Shetani kama mtu atakuwa anapinga neno la Mungu. Kila kilicho cha Mungu atatumika kupinga. Ujue huyu ni agent wa shetani anayetumika upande wa shetani. Lakini kanisa Mungu ameliweka ili pawe ni mahali pa mtu kukutana na Mungu, pa mtu kuoshwa dhambi zake, pa mtu kumfahamu Mungu, pa mtu kusogea mbele za Mungu, pa mtu kufunguliwa na vifungo vyake. Ndivyo Mungu ameliweka kanisa. Haijalishi ndani ya kanisa siku hizi watu wanakuja kwa mazoea, watu wanakuja kwa namna ambavyo wanafikiri, lakini nimekuja kukuambia mtu wa Mungu leo kwamba kanisa sio mahali pa kawaida, ni mahali ambapo kuna watu wanategemea wafunguliwe, wanategemea watuliwe mizigo yao. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanasumbuka. Wewe unayekataa nguvu za Mungu, kutembea na Mungu, wewe ni agenti wa shetani. Kutangaza mwaka wa Bwana, vipofu wapate kuona, wale wanaoonewa na shetani aweze kufika wakati wa kufunguliwa kwao. Ndivyo Yesu alivyokuja, ndivyo Yesu kusudi lake, watu waokolewe, wamjue Yesu. Waliokuwa machangudoa waache uchangudoa, waliokuwa wachawi waache uchawi, waliokuwa wezi waache uwezi, waliokuwa na madhambi ya kila aina waache, waje kwa Yesu, wawe watu wazuri na wawe raia wazuri kwa taifa. Taifa lenyewe linataka raia wazuri. Mahali gani litapata? Ni watu wanaomjua Mungu, ni watu wanaompenda Mungu. Haleluya, haleluya. Taasisi zipate wapi watu? Mpaka mataifa mengine yanaweza kukataa kuleta misaada kwenye taifa. Unakuta wahisani hawapo. Kwa nini? Watu wake wanagundua kwamba ni wezi, watu wake ni waongo, watu wake hawafanyi inavyotakiwa. Taifa linaingia bado kwenye kifungo cha shetani, linaingia kwenye mateso. Ili Mungu akusaidie, analituma neno la kukutoa kwenye maangamizi. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Siri kubwa ya watu kulifanya kanisa ni mahali pa makimbilio. Ujue mtu wa Mungu kwamba unatakiwa utambue mamlaka ya Mungu. Umepewa kufunga mambo, yaani yanafungwa hapa duniani na mbinguni inafungwa. Haleluya. Mambo yanafunguliwa duniani na mbinguni yanafunguliwa. Ni heshima gani umepewa mtu wa Mungu? Ni heshima gani umepewa mtu wa Mungu? Haleluya. Nataka utambue kama ufungi magonjwa yaliyoko ndani yako, ujue ni wewe pengine unaamua. Haleluya. Hakuna kitu kibaya sikipendi kama kutembea eti umefungwa na shetani. Nganire. Nakataa kwa jina la Yesu. Eti familia yangu imefungwa na mchawi. No, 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 I don't like it. Oh, ngigana staki kwa jina la Yesu Kristo. Eti biashara yake wameloga. Waloge. Na waloga kwa jina la Yesu. Wao wenyewe kwa damu ya Yesu. Wenyewe na waloga kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Eti huduma yake imelogwa. Hanganire rapoko shekete. Kwa jina la Yesu. Ndio maana nitakuja ndani ya kanisa nitasema, Bwana, ongeza tena mafuta, ongeza tena kibali, ongeza tena neema Yako, nitumie kuliko jana. Ripako ya seterebosi. Ripako ya mande seke paya. Rio seke. Hi, hi, hi. Rio poko sekete. Mafuta eti yamepungua. Kuna neema imepungua. Sitahangaika na yule mchawi. Unajua eti watu wananionea wivu, wanaloga huduma hii. Mimi ni kuja tu kwa maombi. Bwana, teta na wanaoteta nami, shindana nao, pigana na wanaopigana nami, pigana nao. Bwana, utete nao wanaoteta nami. Bwana, shinda ripo sharabakoli abasiki rapakoli amandesi, litakuja uweponi pa Bwana. Haleluya, haleluya. Kama muumini utasema mimi wameloga biashara yangu. Yaani kama kutengwa kama mzinzi, na wewe utengwe. Utengwe na wewe. Manake wamelogaje na wewe? Tunakwambia njoo kwenye maombi uji. Watashindwaje kuroga sasa? Waroge. Njoo kanisani uji. Mpaka wameroga ndio unasema niombeage tu. We njoo sasa tuombe huku. Niombeage tu. Maombi yanafika popote, yanafika. Waroge. Maana wewe sasa hutaki kuamini Mungu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Hamuelewi. Sijui naongea na watu hapa, sielewi. Kama mkifunga kitu duniani na wapi? Yaani unapofunga, Bwana, ninakataa hii biashara kudidimia kila siku. Bwana unisaidie. Mapepo na uchawi wote mnaofunga biashara kwa jina la Yesu, achia. Mbinguni wamesema achia. Malaika wanatumwa, kikosi kinatumwa, nguvu ya Mungu inatumwa kwa jina la Yesu. Wanashuka, Roho Mtakatifu anashuka, vikosi vinashuka, vinakuja kukusaidia wewe ambaye umeachilia neno la imani. Haleluya, haleluya. Ambao unasema hakuna mganga wala mchawi kwenye nyumba yangu, watanasa kwenye bati, watashindwa. Malaika wanasimama, wanalisikia neno lako, wanalisimamia. Si ungekuwa unasema sasa rohoni mwako, si ungekuwa unasema na lile linalokutesa lile, hebu litamkia kwa jina la Yesu. Ndio. Haleluya, haleluya. Eti nikaona tu ninywe tu dawa, si shangazi aliniletea, nikaona tu ninywe. Hey, wewe jina la Yesu lipo, mamlaka ya Yesu ipo, nguvu za Yesu zipo. Ulirogwa na nini wewe? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mimi nitakuwa na shida na wewe uwe na shida zile ambazo Mungu amezileta. Kuna mtu mwingine anasema, kwani Mungu analetaga shida? Utaelewa baadaye. Yaani uwe na shida zile ambazo anaziletaga nani? Lakini sio za shetani, sio za mchawi wa kibarozini kwako. Mchawi wa kibarozini kwako wewe ndio balozi. Haleluya. Mchawi wa eneo lako wewe ndio mchawi mkuu, maana umefunga anga kwa jina la Yesu na mbingu zimefunga. Haleluya. Unafungulia pale baraka, unasema nitauza nitapata faida, nitasoma nitafaulu, nitasomesha watafaulu. Leto pia saya ra hoshekepaya, nitaenda nitaishi, erobo shakata, nitakuwa kichwa wala si mkia. Riko papa pasetererebosa nirobo shaka panderebosa, nita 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 nita, na inakuwa hivyo katika jina la Yesu. Shetani agusi maneno ya mtu wa Mungu, kwa sababu maneno ya mtu wa Mungu ni neno la Bwana lilopewa mamlaka ya kufunga au kufungua. Haleluya, haleluya. Lakini kama ni Mungu, kama ni Mungu unamsihi tu, unamsihi tu kwamba Bwana, ikikupendeza kikombe hiki kiniepuke. Maana Mungu anaruhusu kikombe kingine ukinywe kama vile Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama amekiruhusu Mungu, simuache Mungu. Wewe sema tu, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kifanya nini? Kiniepuke. Pale hatukemei, na Mungu anakupa tu amani ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati wengine utasikia, mbona imekuwa hivi? Unasema imempendeza Bwana. Ikimpendeza Bwana utaona vinginevyo. Lakini sasa ni Bwana. Ni Bwana. Ninaendelea kumsihi Bwana. Na kama utanisaidia mpendwa, endelea kumsihi Bwana ili kikombe kifanye nini? Kiniepuke. Ila si kama mimi nitakavyo, ni kama Bwana atakavyo. Haleluya. Kama ni Bwana, hatuwezi, lakini ya shetani tunapiga kwa jina la Yesu. Rapokopaya sia. Kama ni wachawi, piga kwa jina la Yesu. Lipua kwa damu ya Yesu. Lipua kwa moto kwa jina la Yesu. Toka, toka. Maana tumeambiwa mtatoa pepo kwa jina langu, mtashika vitu vya kufisha, yani mkitegewa hautaweza yale matego yenu, matego yao. Kwa jina la Yesu tunapona, tunasalimika, tunakuwa salama, tunatoa pepo kwa jina la Yesu, na yanasalimu amri kwa sababu tunaamuru kwa jina la Yesu. Kama ni shetani lazima kipondo akipate. Niondolee sasa kama Paulo alivyoomba. Haleluya. Unasikia sauti nasema, neema yangu ya kutosha. E Bwana, mwiba wa kutokupata mtoto unanisumbua, neema yangu ya kutosha. E Bwana, nina pressure, niondolee pressure, neema yangu ya kutosha. Hey. Unakwenda, hey Yesu, hey Yesu. Unasikia, niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Niko pamoja wewe, sitakuacha. Mbona Bwana nina hili? Mbona pepo wanatoka? Paulo, unajua ninamsema. Wangapi mnaelewa ninamsema Paulo? Paulo alikuwa na mwiba. Paulo alikuwa na shida kwenye afya yake. Paulo alikuwa ile shida yake haiwezi kutoka, ilikuwa ni udhaifu. Haleluya. Akiomba kwa Mungu shida inabaki, kwake inabaki. Akiwekea watu mikono, watu wanapokea, wanafunguliwa, watu wanakuwa wazima, mapepo yanawaachia. Paulo anashindwa kuelewa. Paulo anasema sielewi hapa Bwana. Mpaka wafu Paulo alifufua mpaka mtu aliyekufa. Lakini kwake anaambiwa neema yangu ya kutosha. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sio kama unaelewa haya. Nimewaambia tu mawili. Kama ni shida ya Bwana aliyoileta Mungu, kama vile kwa Ayubu. Ayubu hata angekemea pepo pale, angekuwa tu anasema, e Bwana, niepushe katika majaribu. Niepushe katika. Anayeepushaga majaribu ni nani? Manake ameliruhusu. Anasema nitatoa na njia ya kutokea. Haleluya. Haleluya. Lakini yale ya bwana mdogo, yale ya Lucifer, yale ya yule ambaye tumepewa mamlaka juu yake, tunakanyaga kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu. Waliosema hatutasonga mbele, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Halo posha kataya urebo shanderebosiki.